Lugha ambazo zinatumika kusema kwamba kwa sasa kuna wokovu wa kisasa na wokovu mpya na wokovu wa zamani. Moja kitu ambacho nizungumze, wokovu ni ule ule uliokuwapo tangu baba zetu wa imani wakati kingali wakiwepo, ndiye huo huo na ndiye ambao utakuwa na sifa za kuweza kukupeleka mbinguni. Wokovu unataka tu kwa mwanadamu aishi kwa haki, asilopenda kutendewa asimfanyie mtu mwingine, asilopenda ndugu yake anafanyiwa asimfanyie mtu mwingine, na wala asijakaona ndugu yake anafanyiwa yeye basi akanyamaza. Luka sura ya 6 mstari wa 31 hadi 32. Luka 6:31 nitasoma hapo. Biblia inasema, na kama mnavyotaka watu watendee ninyi, watendeni vivyo hivyo. Na kama mnavyotaka watu watendee ninyi, nanyi watendeni vivyo hivyo. Huu ndo msingi wa wokovu na ndo msingi ambao utadhihirisha kwamba bado umesimama katika njia ipi. Ifahamike ya kwamba kuna wokovu mpya, wokovu ni ule ule uliopeleka baba zetu imani mbinguni, ndio ambao utakupeleka sasa hivi wa kizazi hiki. Pamoja na kwamba kwa sasa ni kama teknolojia na vitu vizaniwavyo kuwa ni vya maendeleo vimezidi kuongezeka, lakini bado Mungu anaamini. Pamoja na hayo, wewe mcha Mungu unatakiwa usimame tu katika haki, pamoja na teknolojia zote kusimama, pamoja na namna zote ambazo zinaweza zikawa zinafanyika pengine za maendeleo na vitu kadha wa kadha ambavyo vinaweza vikaendelea kupromoti uovu, lakini bado umekutaka usimame katika haki. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Sio hata imekuwa, sio imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo kulingana na kwamba sasa hivi dunia imeendelea sana na watu wamekuwa ni kama wokovu wa zamani ni kama sasa wanauona kwamba ni kama ni kitu ambacho kinawataiti sana. Hapana, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, pamoja na kwamba yote apite, vipite vinaitwa maendeleo, ipite namna yote ya dunia, ujaribu kuendelea kwa namna moja ama nyingine, lakini bado imekupasa wewe kiumbe kipya, imekupasa wewe kuishi kwa utakatifu, imekupasa kuishi kwa haki katika dunia ambayo maovu ndo yanaongezeka, vitu ambavyo vinaweza vikapelekea kumtenga mtu na Mungu vinaongezeka, lakini bado neno la Mungu na Mungu mwenyewe anakutaka bado zidi kuwa kiumbe kipya. Mtu akiwa ndani ya Kristo hawezi akayumbishwa na lolote ambalo litatokea duniani, hawezi akakimbizwa ama akachanganywa ama akaondolewa kwenye msingi wa Mungu katika jambo ambalo pengine limepromotiwa dunia kwamba ndio lizuri. Hapana, huyo mtu atazidi kuendelea kuwa kiumbe kipya. Kwa hiyo wokovu ule wa zamani ndio wa sasa, hakuna wokovu mpya. Jambo la msingi na la kuzingatia ni kuendelea kupambana, ni kuendelea kupambana. Hakuna wokovu mpya na wa kisasa, hakuna wokovu mpya na wa kisasa. Wokovu ule ule ndio Mungu anaotaka. Mungu hajawahi kubadilika, hajawahi kubadilika. Ni kweli sasa hivi kuna baadhi ya vitu ambavyo ni kama vimebadilika kwa sababu baba zetu wa zamani pengine walikuwa wanaombea sana milimani, lakini kwa sasa hivi milimani ni kanisani ambapo tunatakiwa sisi tunamwomba Mungu, lakini wokovu ni ule ule. Tabia zile zile ambazo zilikataliwa kipindi cha nyuma ndizo ambazo mpaka leo hii zinakataliwa zisifanyike. Waefeso sura ya 4 mstari wa 22 hadi 25, 22 hadi 25. Mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza, utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanye wapya katika roho ya nia zenu. Mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza, utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanye wapya katika roho ya nia zenu, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Basi uvueni uongo, mkaseme kweli kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha mwenzake. Mvue kwa habari ya utu wa zamani, utu wa zamani, utu wa zamani, utu wa kale, matendo mabaya. Mvue nyinyi kizazi ambacho mnasema kwamba sasa hivi vitu vimeongezeka, uovu umeongezeka, mambo ya kuweza kututoa kwenye upande wa Mungu yameongezeka.
Lakini bado Mungu anakutaka uvue mwenendo wako wa zamani katika dunia ambayo itakuwa inakimbizana na hasa kujaribu kuishi namna ambavyo dunia inaelekea, katika wakati ambao walokole wengi na watu wengi ambao wajiita kwamba ni wa Mungu watakuwa wakikimbizana jinsi ambavyo dunia inazidi kuendelea. Yaani kama ni bado anafanya wanavyotaka kwa muda wanaotaka, kama ni namna zote za maisha yao, lakini bado Mungu anakutaka uvue kwa habari ya mwenendo wa zamani, uvue utu mpya katika dunia ambayo inaweza ikawa imeharibika. Malizia kitabu cha Wafilipi 1:27 hapa. Hakuna wokovu mpya wa zamani, wokovu ni ule ule. Jambo linalokupasa tu ni kuendelea kusimama katika njia ambayo ni sahihi. Dunia inabadilika, namna vinabadilika, ubia unabadilika, lakini wewe endelea kusimama na kweli yote. Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 27, lakini mwenendo wenu na uwe kama unavyopasa injili ya Kristo, ili nikija na kuona ninyi au nisipokuwa hapo niasikie mambo yenu, kama mnasimama imara katika roho moja, kwa moyo mmoja, mkishindania imani ya injili. Lakini mwenendo wenu na uwe kama unavyopasa injili ya Kristo, ili nikija kwenu nione kama mnasimama katika dunia ambayo imeweza kubadilika teknolojia, katika dunia ambayo watu wengi wanasema sasa hivi wokovu umekuwa mgumu kwa sababu ya namna ambavyo mambo yalivyo na vitu ambavyo vimezidi kuongezeka duniani, lakini bado Mungu anatuhitaji ama anakuhitaji uendelee kusimama kwa haki. Wokovu ni ule ule, wa kisasa na wa zamani haupo, ni ule ule uliopeleka baba zetu imani, walioishi maisha yenye haki katika namna zote ambazo ziliwashawishi kufanya dhambi, lakini bado waliendelea kuishi katika haki. Ndio ambao bado Mungu anawahitaji katika maisha yako, ambao usilopenda kutenda usifanye mtu mwingine. Hilo hilo kwa namna yote ile endelea kuishi. Ndio maana kitabu cha Yeremia, nimalizie hapa, kitabu cha Yeremia sura 6 mstari wa 16. Yeremia sura 6 mstari wa 16 nimalizie. Inasema basi Bwana asema hivi, Yeremia 6:16, Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani, iwapi njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Lakini walisema hatutaki kwenda katika njia hiyo. Bwana asema simameni mkaone, mkaulize kwa habari ya mapito ya zamani. Sio mkaulize mapito ya sasa hivi ambayo dunia ndio imeyakimbilia, hapana. Mapito ya zamani, baba zetu walishije? Kweli vitu vimeendelea katika dunia, kweli maendeleo yameendelea katika dunia, kweli namna nyingi zimeendelea katika dunia, lakini bado tuna wajibu wa kusimama tukaulize mapito ya zamani, wenzetu waliishi kwa namna gani? Hakuna wokovu wa kisasa, hakuna wokovu wa kisasa na wokovu wa zamani. Wokovu uliopeleka baba zetu wa imani mbinguni ndio ambao mpaka leo hii utakupeleka. Otherwise hakuna mbingu ya aina hiyo.